Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hii ni Yoven TV na leo hii tenda kukujuza juu ya alichokisema Haji Manara kuhusiana na Khalid Aucho kurejea ndani ya Young Africans. Haji Manara ni mmoja wa wanachama wa Young Africans na pia aliwahi kuhudumu katika nafasi ya afisa habari na mawasiliano ndani ya Young Africans, na hivyo basi kabla ya kufungiwa hapo awali na TFF alikuwa akihudumu katika nafasi hiyo ndani ya Young Africans, na hata baada ya kufunguliwa aliweza kuhudumu kwa muda mfupi kidogo kama meneja wa habari na mawasiliano kitengo hicho cha Young Africans. Na hivyo basi ameweza kutoa maoni yake machache kuhusiana na sakata hili la Khalid Aucho, yeye kama yeye kutamani kurejea ndani ya Young Africans, mashabiki nao kutamani Khalid Aucho pia kurejea ndani ya Young Africans, na hata pia katika viongozi kuna mgawanyiko ambapo wapo wanaotaka Khalid Aucho aendelee kubaki ama arejee tena ndani ya Young Africans. Ikumbukwe kwamba Khalid Aucho ameweza kuachana na Young Africans katika msimu huu ambapo hakuweza tena kuongeza mkataba wa Khalid Aucho. Hii ni kutokana na kutofikiwa kwa maslahi kwa upande wa Khalid Aucho, hususan katika bonus na mshahara ambao alikuwa akiuhitaji kwa sasa, na pia kuhusiana na muda wa kuongezewa ambapo yeye alikuwa akihitaji aongezewe zaidi ya miaka miwili, lakini Young Africans walikuwa na ofa ya mwaka mmoja tu kumuongezea Khalid Aucho. Basi Khalid Aucho akaona isiwe tabu, na hivyo hakuweza kuongeza tena mkataba ndani ya Young Africans, na hatimaye Young Africans na Aucho wakaweza kuachana kwa staili hiyo. Na kwa upande wa kurejea tena ni juu ya Young Africans kuonekana kwamba bado hususani katika eneo la kiungo mkabaji halijapata mbadala halisi wa Khalid Aucho ambaye atakuja kuziba pengo lake. Na aliyesajiliwa hivi sasa Musa Bala Conte, bado mashabiki wanadukuduku, ambapo na viongozi pia baadhi ya viongozi wameweza kuwa na dukuduku kuhusu na kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye hizi mechi mbili za majaribio ama mechi za kirafiki ambapo Young Africans walicheza na timu ya Rayon Sport kutoka Rwanda katika siku ya Rayon Sport Day, ambapo Young Africans waliweza kushinda kwa bao 2-1, kwa bao 3-1, lakini kiwango cha Musa Bala Conte hakikuwaridhisha wa mashabiki wa Young Africans na baadhi ya viongozi, kwa kuwa Young Africans wanajiandaa na michuano mingi hususan ya ndani na ya nje. Na katika jambo kubwa zaidi ambalo Young Africans wamepania kufanya vizuri zaidi ni kwenye medani ya kimataifa, kwani Young Africans katika medani hii ya ndani wameona kuwa tayari wameshamaliza, kwani kila kitu wamechukua ndani ya nchi, sasa bado kufanya vizuri nje ya nchi, ambapo Simba yeye huko anafanya vizuri zaidi, na ndicho kinachowafanya Young Africans wafanye usajili mkubwa ili kuhakikisha kuwa wanaweza kushindana na Simba Sports Club katika medani ya kimataifa, kwani Simba anashika nafasi ya 5 katika timu bora barani Afrika. Nafasi ya 5 inashikwa na Simba, na katika timu 12 bora Young Africans yeye ndiyo yupo hapo, utamkuta Young Africans. Kwa hiyo Simba Sports Club wanajivunia kwa kuwa ndani ya 5 bora katika vilabu vya ligi kuu za katika vilabu vya Afrika. Simba inajivunia kuwa nafasi ya 5 na Young Africans ipo katika top 12, na hivyo basi katika soka letu hili la Tanzania linaonekana kupiga hatua kwa kiasi, kwani timu zetu zinafanya vizuri sana hususan Simba na Yanga katika kimataifa. Lakini kwa sasa hivi Young Africans wanapanga kufanya makubwa zaidi hususan juu ya usajili huu ambao wameufanya. Sasa wanapanga kujiandaa vizuri zaidi ili kuchuana katika michuano hiyo ya CAF Champions League, ambapo msimu uliopita Young Africans aliweza kuishia katika hatua ya makundi kwa kushika nafasi ya 3, ambapo MC Alger ndiye aliyemkazia kushika nafasi ya pili ili kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali, ambapo Al Hilal na MC Alger ndio waliopenya na Young Africans pamoja na TP Mazembe ndio waliobaki katika hatua hiyo ya makundi na kushindwa kupenya kwenda robo finali. Kwa hiyo Young Africans katika michezo mingine ambayo imecheza ni mchezo mmoja tu wa zaidi ambao walicheza na Fountain Gate, ambapo waliweza kushinda goli 2-1.
Na hivyo basi bado kuna tatizo hususan katika sehemu ya kiungo mkabaji kwamba Young Africans wanaruhusu sana magoli na magoli yao huwa mengi yanatokea katikati, hususan katika haya mawili, moja limetokea upande wa katikati katika mechi kati ya Young Africans na Fountain Gate, na hivyo basi kuzua wasiwasi kwa upande wa Moussa Balla Conte. Je, huyu mchezaji anaweza akaonyesha kitu kikubwa, apewe muda au vipi? Wengi wanasema kwa jicho la tatu, kwa jinsi walivyoona ni kwamba Moussa Balla Conte bado hawezi kumfikia Khalid Aucho katika uchezaji, kwani Khalid Aucho yeye ana uchezaji wake ambao ni tofauti kabisa na Moussa Balla Conte, na hivyo kwa kiwango ambacho amekionyesha Moussa Balla Conte bado mashabiki wa Young Africans hawajaridhishwa na kiwango chake, na wengi wameweza kutoa maoni yao na kusema kuwa huu usajili bado haujaonekana kama vile kuwa na tija, kwani kwa mechi ambazo zinakuja Moussa Balla Conte kama asipobadilika basi Young Africans itaweza kuwa na changamoto kidogo katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Kwa hiyo Haji Manara ameweza kusema mengi na kusema kuwa wachezaji wa Young Africans waliosajiliwa hivi karibuni wote ni wazuri, ila cha msingi tu ni wapewe muda ili waweze kuzoeana na waweze kufanya kazi kwa pamoja. Na amesema kuwa wachezaji wengi wanaosajiliwa kutoka timu mbalimbali huwa wanakuja wakiwa wamezoea mifumo tofauti. Kwa hiyo kuwaweka katika timu moja na kuwafanya wazoee mifumo hiyo kunahitaji muda. Kwa hiyo kocha Romain Folz ana kazi kubwa ya kufanya ili wachezaji wote waweze kuzoeana na mfumo wake uweze kuendana na wachezaji hao. Kwa hiyo Haji Manara ameweza kusema kuwa hilo swala la Moussa Balla Conte inabidi apewe muda ili aweze kuonyesha ubora wake zaidi ndani ya Young Africans. Kwa hiyo Haji Manara ameweza kusema hayo huku akieleza pia kuhusiana na Khalid Aucho ambaye anapanga pia kurejea ndani ya Young Africans kama kurejea ikiwezekana. Kwa hiyo Haji Manara amesema kurejea kwa Khalid Aucho si tatizo, kwani hakuna asiyejua ubora wa Khalid Aucho hususan katika sekta ama katika nafasi hiyo ya kiungo mkabaji. Khalid Aucho ameondoka Yanga akiwa hana kinyongo na mtu wala hana tatizo na mashabiki wa Young Africans, kwani ametoka katika kikosi cha Young Africans akiwa ni chaguo la kwanza. Kwa hiyo mchezaji kama huyu ni mchezaji muhimu sana katika timu, na hakuna anayebisha kuwa Khalid Aucho, hakuna midfielder kama huyo ama kiungo kama huyo ndani ya Tanzania kwa hivi sasa, na kama atapatikana basi si kwa muda huu. Kwa hiyo wengi wanaopita Young Africans hususani viungo wakabaji na wachezaji wengine ambao ni wazuri huwa wakiondoka Young Africans wakiwa bado ni vipenzi vya mashabiki. Kwa hiyo amewataka mashabiki kuwa na utulivu, kwani Khalid Aucho pia ameondoka akiwa anaipenda sana Young Africans. Anawapenda mashabiki na huwa anakubali support ya mashabiki hususan katika michezo mbalimbali ambayo Young Africans wamekuwa wakicheza. Ikumbukwe Khalid Aucho aliweza kuchangiwa pia hata kitita cha pesa na mashabiki waliokuja kutazama mechi katika uwanja wa KMC Complex, na akaweza kuondoka na kitita kizito cha pesa, ambapo haya ni mapenzi tu ya mashabiki kwa wachezaji ama kwa mchezaji Khalid Aucho. Na hivyo basi katika hilo Young Africans wao wenyewe hawana tatizo, na amesema kuwa Khalid Aucho kama atapenda kurejea Young Africans nafasi ipo wazi na ni nyumbani, na amesema kuwa lolote linaweza kutokea, kwani Khalid Aucho mwenyewe inasemekana kuwa huko aliko hana furaha. Hii ni baada tu ya kuachana na Young Africans na bado haijaeleweka kama anaweza kwenda Singida Black Stars, japo tetesi nyingi zinasema huenda akaelekea huko Singida Black Stars, lakini kwa upande mwingine inasadikika kuwa huenda akarejea tena ndani ya Young Africans kuendelea kukipiga hapo. Na hivyo basi tutegemee taarifa mpya ambayo itapatikana hivi karibuni hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Yoven TV. Na hivyo basi wewe ni wa thamani na unastahili taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kuwa karibu na ulimwengu wa soka, kuwa karibu na ulimwengu wa michezo hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa, chaneli yako bora kabisa, Yoven TV.